Sema Bwana ukimwomba anatenda. Naomba ieleweke. Semeni amen.
Amen. Amen.
Amen. Na leo tuko na ushuhuda mzito ambapo watu wametendewa miujiza ya Bwana na watakuja hapa mbele watakuambia nini Bwana kawatendea.
Mtumishi. Amen.
Semeni amen.
Amina.
Amen.
Karibuni sana watendewa wa miujiza. Nawaambia kila siku msali, msikalie kuimba bonge la dada, bonge la dada. Bwana anatenda unapomwomba. Karibuni, wapeni ushuhuda watu.
Asante.
Shalom, shalom kanisa.
Shalom.
Kwa majina naitwa Rweyemamu Nyamihera, nimeambatana na mke wangu.
Nipo hapa, naitwa Fatuma.
Semeni amen.
Amen.
Awali ya yote, kabla sijaanza kutoa ushuhuda, mchungaji, mimi nimekuja na Range Discover ya 2024 new model.
Amen.
Mke wangu amekuja na G-Wagon Brabus. Tumezipaki ka EST kako katikati. Sikare ka pinki ndo ka kwako.
Ya kwangu.
Ndo tumezipaki hapo. Dereva wako mwambie akiwa anatoa asije akakuangua rangi.
Kwa nini?
Tutalaumiana. Lakini pia kabla sijatoa ushuhuda, sasa hivi zile ni ekari 300.
Ekari 500.
Ekari 500 tunazo.
Na zenyewe mmetendewa.
Tumetendewa
Naam.
Tumetendewa, tunazo 500. Kuna yule mwanangu alikuwa anasoma na mwanao shule za Sogea Tukae kabla sijatendewa.
kale ka Juliet.
Kaduriete Rweyemamu Nyamiera.
Sikaone sasa hivi kamepigwa mimba.
Hapana, sio kajinga kama katoto kako. Katoto kangu kana akili, kako Oxford sasa hivi, kanamalizia ile ni stashahada ya sheria za ngazi za juu ambazo kama rais ameshtakiwa yeye ndo anamtetea.
Shalom, shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba mtumishi.
Naombeni kidogo, naona hamjanielewa. Hatujaja kujisifia. Tunatoa ushuhuda ni nini Bwana akakutendea.
Lakini tunaongea vitu ambavyo tunavyo baada ya kuwa katika haya maombi ya kila siku.
In fact, labda mchungaji utakuwa umenielewa vibaya.
Naam.
Mimi sijaja kujisifia, najaribu tu kusema matendo makuu. Nikisema nijisifie, si ndo utaanza kulalamika. Nikianza kusema kwamba nina ndege sijazitaja.
Ndo sifa zenyewe hizo.
Nikianza kusema kwamba napiga story na Trump, ndio maana sitaki kuzitaja.
Sifa nyingine hiyo.
Alafu mume wangu, naona ili kanisa tuje tuweke hata AC, maana kuna joto. Yaani hapa nimekaa na sweti.
Kwa kweli, afu baba mchungaji utatusamee. Tulikuwa tunakuja na yule mwanetu Juliet Rweyemamu Katanda Nyamiera. Sasa tumefika njiani akapata mafua ya ghafla. Sasa hivi
Unapokuja kwenye madhabahu ya Bwana usitaje sifa zako, semeni amen.
Amen.
Mnajisifia sana.
hatujisifii, ila mtoto sasa hivi yuko njiani anapelekwa Uingereza kwa matibabu zaidi, maana mafua yamemshika. Alafu mke wangu huwa ana allergy na joto. Tufanye kitu kimoja, baadhi ya ushuhuda tutakutumia, utawasomea. Tukapumzike kidogo.
Mnajisifia sana.